Naam, habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel yako pendwa Electronics Repair Class. Tuweze kutengeneza simu moja hivi. Hii simu hapa ni simu ambayo imekuja kwangu ikiwa na tatizo la kushindwa kutambua line, kushindwa kusoma line. Yani manake line zinaonekana isipokuwa inaandika no service. Line zote ziko line mbili. Kuna line ya kwanza hii hapa ni Airtel kama sikosei, no, Halotel. Hii ni Halotel, lakini pia kuna Yas, okay? Lakini zote mbili zinashindwa kusoma. Okay, labda naweza nikachukua hii line nikaileta upande mwingine tuone kama inaweza ikasoma. Okay, yenyewe ikiwa peke yake nijaribu kuona kama yenyewe ikiwa peke yake inaweza kuonekana. Inaonekana no, inasema no sim card. Okay, inasema no sim card. Nafikiri ni kwa sababu okay, zimeonekana sawa, inaonekana no service, no service. Okay, tuifungue tuweze kuona ndani kuna nini, tujue cha kufanya. Taifungua faster. Okay, baada ya kuifungua nikicheki hapa sioni nati hata moja ambayo inaonekana kuwepo. Kwa hiyo tayari simu tunakuwa tumeifungua kwa staili kama hii. Okay. Sasa tuone ni nini shida. Nati imekuja na nani? Sio ya simu hii. Okay. Tujaribu kuona ni nini kinachosumbua hii simu ili tuweze kuona tunamsaidiaje mteja. Oh, kuna nati moja ilibaki hapa. Okay. Oh, naona pia walifanya looping, yani waliloop waya hizi hapa kama unaweza kuona kawaya kadogo kembamba kweli kweli haka hapa. Yeah. Lakini pia hicho hicho ndio kitu ambacho sisi tunawaza kwenda kufanya, kwa sababu unaona hakuna mkanda fulani hivi ambao unapaswa kuwepo hapa, ni waya fulani hivi mweusi mfano wa waya, ngoja ni utafute hapa. Okay, huu hapa. Huu waya kama unaweza kuona kwenye simu mara nyingi unakuwepo. Huu hapa. Kwenye simu huwa huu waya unakuwepo, lakini huu ni wa simu nyingine, kwa hiyo sitaweza kuutumia. Nitakachokifanya ni looping, kuhamisha njia. Looping ni kufunga waya sehemu na kupeleka sehemu nyingine ambapo ulipaswa ufike na labda haukufika. Hapo tukicheki na kweli walifanya looping. Okay. Kama ukiangalia hapa unaweza kuona hapa kuna njia zilichomelewa chomelewa. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tujaribu kuifikisha hiyo njia mpaka hapa tuone, kwa sababu hapa napo pia ndo ambapo inapaswa kufungwa. Cha kwanza kabla ya yote tutaifanyia usafi kidogo. Looping sasa mimi nitatumia hizi waya hapa, ni coil fulani hivi, coil ambayo ni coil ya speaker. Kwa hiyo nitatumia hii coil. Wakati huo nitasafisha kwanza ili sehemu ninayofanyia kazi hiyo iko vizuri. Nitatumia ka petroli kidogo kwenye kitambaa, kupulizia kama hivi. Jamani, hadi usafi tunaoneshana, lakini sawa, sio mbaya. Inawezekana unaweza ukawa hauelewi namna ya kufanya usafi. Kwa hiyo usafi unafanyika kama hivyo. Nitasafisha hapo, nitakuja tena hapa nitasafisha. Okay, baada ya kusafisha nafikiri unaiona itakuwa iko clear kabisa. Unaona sehemu ambako tunaenda kufanyia looping ni hapa hivi. Looping ya kwanza nitapitisha kwenye aka kawaya aka. Tuongeze focus. Okay. Nitapitisha kwenye aka kawaya hapa. Kicheki kwa katikati hapa kuna kama kawaya fulani hivi hapa. Sasa nitapitisha kwenye aka kawaya mpaka huku. Hii itakuwa ni waya moja, alafu hii nayo tena nitaunganisha, itakuwa ni ground, ambayo tena huku huku nitakuja nako nifanye vitu kama hivyo hivyo. Maana yake hapa katikati nitaweka waya na huku Kwenye ground nitaweka waya hapo, nitaziunga kutoka huku kuja huku na ground nao kutoka huku kuja huku, vyote vitakuwa vimeungana hapo, then tutapata majibu mazuri. Before all, naweza nikahakiki kwanza, kabla ya yote naweza nikahakiki upande wa ground kuona je, ground itakuwa haina mawasiliano hata bila kuiunganisha, ili kuokoa matumizi makubwa ya nini, ya looping wire. Yani looping wire zisiwe ndefu sana au zisiwe nyingi sana kwenye nini, kwenye simu. Nitaweka alama ya kengele kwenye matimita yangu. Baada ya kuweka kwenye alama ya kengele kwenye matimita yangu, kama unaweza kuisikia inapiga kengele, nitahakiki kwenye hii ground na huku. Okay, inaonekana ground ipo. Kwa hiyo sitakuwa na haja ya kuunganisha ground. Nitaunganisha waya moja tu, looping wire, nitalupu kwenye waya moja tu hapa kuja mpaka kule. Nikihakiki looping wire itakapofanya kazi basi iko vizuri, hamna shida. Lakini kabla ya yote, kabla ya kufanya hayo, pia unapaswa kuhakiki, je, ile sehemu unayoenda kufunga waya ule, je, yenyewe inafanya kazi vizuri? Unaona, lazima uhakiki vitu kama hivyo. Sehemu yenyewe ambayo tunaenda kuifungia waya, kuongezee kidogo tuweze kuona kwa karibu. Sehemu ambako tunaenda kuifungia waya, sawa, ni hapa, sawa. Hapa unaonekana kuna kitu kipo ambako kimekaa kama capacitor, lakini iko kama resistor upimaji wake. Kwa hiyo lazima uhakiki kama inapiga alarm. Kicheki mimi naona inapiga alarm kwa sababu inapiga kengele. Je, kutoka hapo hadi hapa inapiga kengele? Ndio. Basi kumbe inakuwa iko clear. Ya, inakuwa iko clear. Na hapa kutokea hapa kwenye ground na hii inapiga kengele. Kwa hiyo inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo nitakachokifanya nitachukua waya mmoja ambao nitautoa hapa moja kwa moja mpaka kwenda kule upande wa pili. Haya, tuanze zoezi. Nitachukua waya wangu ambao napaswa kuloop kuweka hapo. Chukua gun. Baada ya kuchukua gun, nitachukua soldering wire au risasi. Nitakuja nitaiweka hapa ambapo ndo nategemea nije kufanya looping zangu. Unahakikisha haiungani na ground, na unapaswa kufanya hayo mambo yote kwa utulivu na slow, usiende haraka haraka, sababu ukienda haraka unaweza kusababisha uharibifu. Ukienda kwa haraka unaweza kusababisha uharibifu. Haya, waya wako wa kulupu kuweka hapo, nao pia utaupa karisasi kidogo ili usisumbue waya kushika. Yes, karisasi kidogo kama hivyo, then uje kuchomelea sehemu husika kama hivyo. Naweza na wewe kushikilia, then naweka karisasi kidogo kuoanisha. Ya, inakuwa imeshika kama hivyo vizuri tu. Naona ilionekana kama imeelekea kwenye ground, kwa hiyo lazima ni cancel. Naisogeza mbele isigusane na ground. Okay, hapo inakuwa iko very very clear, inakuwa iko clear. Basi tunaanza kujiongea mdogo mdogo, waya tunaupitisha humu sehemu yake husika, tunahakikisha waya umepita sehemu yake husika, waya unakuja mpaka hapa. Basi kwa hapa mbele tutakata, kwa sababu unatakiwa kuingia kwa hapa. Kwa hiyo tutakata kulingana na kile kiasi cha Urefu tunachokichagua. Kwa mfano hapa nimechagua hapa, naona ni sahihi, waya utafika. Basi nitakata, nitachukua tena nini gun pamoja na soldering wire, nitakuja nikachomelee hapa, kukapa sehemu ya kuchomelea ya kushikia. Basi kameshapata sehemu ya kushikia. Baada ya kukapa sehemu ya kushikia, nitakuja tena sasa nichomelee pale panapotakiwa kuchomelewa. Sogeza kwa ukaribu. Okay, hapo nafikiri inatosha. Yes, inaonekana kuna waya huko hapo. Inaonekana kuna waya huko hapo waliloop. Walifanya looping, kwa hiyo nitauondoa. Nitauondoa huu waya na kuhakikisha ground haigusani na huo waya. Okay, baada ya hapo, kwa kuwa nitategemea nigeuze, basi naweza nikafanya hivi. Yes, hapo nitumie tweezer kushika. Naona kama kushika kwa mkono unanipa tabu, kutumia tweezer inakuwa ni rahisi zaidi. Takuja mpaka sehemu ambako kuna kamstari sawasawa na kale kale ambako umekaona kwenye ile kule kamstari kadogo aka hapa kanaonekana kwa hapa kanaingia kwa humu ndani. Kwa hako kamstari ndio hapo nitaunganisha. Huo ni waya ambao unaenda kuunganisha njia ya network kwa ndani kwenye IC kule. Kwa kulupu hivi na imani kwamba tatizo tunakuwa tumelisolve. Wapo kama halijasolvika, maana yake inapaswa uifungue saketi hii uweze kwenda kwenye IC ambayo inahusika na network ili uweze kuona ni kitu gani cha kufanya pale. Okay. Naona kama kameshika, ila nitakaongezea risasi kidogo. Tuongezea risasi kidogo. Unatakiwa kuchukua time kufanya haya, usiende kwa haraka haraka. Fanya haya mambo kwa upole kabisa na utulivu, na imani ukifanikiwa hapa unapata kulingana na vile utakavyokuwa umeelewana na mteja wako, tofauti na kufanya vitu kwa haraka haraka afu kesho anarudi tena kwako kuona kama unaonekana kama haufanyi vitu kwa ubora ama kwa uzuri zaidi.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to.
Okay, baada ya hapo tunarudi kwa juu. Nafikiri unaweza ukaona kwa uzuri.
Like you got me.
Taa ikae pembeni kidogo.
Shakes when the
Sawa, turudishie socket na tuweze kupima tuone kama hilo tatizo la internet tumeondokana, la mtandao tumeondokana nalo.
You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Kitu nitakachokifanya, lazima ufunike huu mfuniko, kwa sababu huu mfuniko ndio una sehemu ambako kuna kuunganishwa. Okay, na wenyewe unaonekana umechafuka, kwa hiyo tasafisha kidogo hivi risasi risasi. Baada ya kusafisha, nitakuja nifunge, rekebishe kidogo waya huu usije ukakatika tena. Baada ya kurekebisha kama hivyo, naweza nikaanza kufunga
When your nightmares turn to real life and the
hii simu. Naweza ukaishia kama hapo kwanza kwa kutesti.
we will face it.
Kwa kutesti, ngoja niweke line ya Yas, alafu Niweke battery to test. Naona imechelewa kuwaka bila shaka kwa sababu haijakandamizwa sehemu yake ya mkanda wa kuwashia. Nimehold kidogo na mkono, imewaka. Tusubiri tuone kama itaweza kutusomea mtandao ili tuone kitu gani cha kufanya. Simu tayari imewaka na hapa juu inatuambia no service. Tusikilizie kidogo kama inaweza kusoma. Huko inasema scanning sim contacts. Tuweze kufungua password, mteja alitupa password. Kwa hiyo tufungue password. Inaonekana kama yes, umeona? Yes. Umeona? Yes. Is it? Yes. Kama unaweza kuona, ngoja ni scroll hivi. Yes, hii hapa. Sema unaweza kusema ni yes. Sasa ndio mtandao wetu. Yes. Okay, ngoja niweke line Halotel tuone. Nikiweka line kampuni ya Halotel tuone itaonesha au vipi. Okay, line plugged in. Tuone itapanda na yenyewe hapa kwenye Yas. Okay, yenyewe imekuja na no service. Tuone kidogo, tuisubiri. Tuisubiri kidogo kama nayo pia itapandisha na kusema Halotel. Oh, bado yenyewe haijapandisha. Maybe kwa sababu tumeiweka pia tumewasha simu, tufungue lote. Okay. Zote zinasema emergency kutoka kwenye no service emergency, sasa hivi imerudi tena no service. Ngoja tusubiri kidogo. Inaonekana inatafuta mtandao. Inasema sim card change, sawa. Yas inasoma, Yas imesoma Halotel. Umeona kitu Halotel imeonekana. Kwa hiyo simu tayari tunakuwa tumeiponesha kwa staili hiyo. Swala la mtandao wa simu kuanzia Yas na Halotel limeweza kusoma kwa njia ya loop wire. Kwa hiyo looping wire inakuwa ni nzuri zaidi unapoitumia ukiwa unafahamu ni kitu gani unafanya. Electronics Repair Class, we are for you. Asante kwa kuendelea kunifuatilia na kuendelea kupenda video zangu. Lakini pia nakuomba kama hujasubscribe basi gusa alama subscribe. Kama una maoni, kama una mawazo, naomba ushare na mimi kwenye comments hapo tuweze kuwa pamoja. Have a good day. Goodbye.
Peace.